Swali aliloulizwa dadangu Kajala kupitia kipindi chao cha A-List ambacho kinaonyeshwa pale DSTV, swali bwana limekuwa ni la utata sana na linamhusu mtoto wake na Kajala ambaye ni Paula. Ishu iliyopo ni kwamba mbona mtoto hajafanana kabisa na Marioo? Huu ni ukweli. Princess Amara ukiangalia na ukimfuatilia kabisa utagundua kwamba Princess Amara amefanana sana na Paula, lakini hata ile dalili ya kwamba Amara amefanana na Marioo kitu kiko mbali kabisa, huoni dalili ya aina yoyote. Sasa huu wasiwasi ulishawahi kuwatokea kwenye familia mpaka ikapelekea Marioo na yeye kuanza kuhisi vibaya, kwa kuwa anafahamu kipindi ambacho yani Marioo anaenda kumchukua Paula katika mikono ya Rayvanny ni kipindi pia ambacho bado alikuwa haamini moja kwa moja kwamba Paula na Rayvanny wameachana rasmi. Kwa hiyo uwezekano uliopo kulikuwa na 50 kwa 50, mtoto yaweza kuwa ikawa ni mtoto wa Rayvanny ama mtoto wa Marioo Toto Badi. Na hii ni siri ambayo unajua Kajala na mtoto wake wanaweza wakawa wameificha endapo ikawa ni kweli. Na hii tathmini Marioo inabidi awe makini sana. Siku zote lisemwalo lipo na kama lipo basi linakuja. Yani Marioo inabidi ajiulize maswali mengi sana. Yani mbona dalili ya mtoto kufanana na yeye haipo kabisa? Na ndio maana pia wanazengo lazima wawe na maswali mengi ya kufikirisha kwamba Kajala inabidi pia na yeye kama bibi aweze kuzungumza ukweli kwamba hii ishu ilishawahi kutokea kwenye familia, na majibu yaliyopo ni kwamba ni kweli kabisa. Hata baadhi ya ndugu wa Marioo walishawahi kuhoji na kutaka kufahamu na kwenda mbali zaidi kwamba DNA ifanyike ili mradi na wao wawe na uhakika, lakini mwisho wa siku Marioo bwana kaka Omari sio mtu ambaye labda anapenda sana mambo mengi na ni mtu ambaye anapenda sana kupuuzia. Sasa hiyo inaweza kumsaidia, lakini pia inaweza kumuumiza miaka ya mbeleni kwamba ikaja kujulikana mfano mtoto ni wa Rayvanny, Marioo ataiweka sura yake wapi? Ukiangalia namna ambavyo anaishi na Paula, anampenda, anamheshimu na yupo naye vizuri, anamhudumia, alafu mwisho wa siku aje kusikia kwamba mtoto sio wa kwake au aje kufanya vipimo na agundue mtoto sio wa kwake, lazima atajisikia vibaya, kwa kuwa kadri siku zinavyozidi kwenda watu wengi wanatamani kuona mtoto wa Marioo basi angalau wafanane pia na Omari, lakini mwisho wa siku, siku zinakwenda, mtoto anakuwa, yani ukimwangalia Paula ukamwangalia na mtoto copyright, lakini kuhusu Marioo na damu ya Marioo haionekani kabisa. Kwa hiyo mwisho wa siku nafikiri haya mambo bwana inabidi yaendelee kuwa hivi hivi, hata kama kuna vitu ambavyo vinafichwa kama siri, lakini ipo siku kuna mmoja anaweza kuumizwa kwa sababu ya haya matukio ambayo yanaweza yakaanza kujitokeza, na ndio maana pia watu wameomba sana ile jambo watu waliache hivi hivi tu, yani Marioo asizungumze sana na wala pia asifanye utafiti sana, kwa kuwa inaweza kuja kumwathiri pia kisaikolojia endapo akiwasikiliza watu na akawaendekeza pia watu ambao wanamshauri.